Kukaribishe karibu sana tuweze kupata nafasi ya kusonga mbele zaidi, ikiwa leo ni siku njema. Hii ni 98.7 Banana FM, mimi naitwa Kijumbe Brand. Leo tunapata nafasi ya kusonga mbele na safari ya ndugu yetu anaitwa Odilia. Siku ya jana kuna sehemu ambayo tulikwama. Basi nikukaribishe kwa ambaye ndio unasikiliza ni mara ya kwanza unafuatilia simulizi hii. Basi hatujaenda mbali sana, tuko sehemu ya 4. Unaweza kupata nafasi ya kusikiliza na ukafahamu mengi ambayo Odilia anatuambia. Siku ya jana kuna sehemu ambayo tulikwama. Ndiyo, jana kuna sehemu ambayo tulikwama pale ambapo Odilia alipata nafasi ya kusema na sisi. Odilia anasema imefika nyakati amefika Dar es Salaam ambapo yuko chini ya shangazi yake. Shangazi anasema amempokea na ameonyeshwa ndugu zake ambao ni watoto wa shangazi yake. Lakini Odilia anasema amefahamu ukweli ambao umempa maumivu makali sana. Odilia anasema hivi, kumbe inawezekana mtu ukapita katika wakati mgumu ukawa unahurumiwa na watu. Yaani wewe ufahamu kama unapita katika nyakati ngumu, lakini utakuwa unahisi ama unaona ama unashuhudia watu wanavyokuhurumia. Odilia anasema kwa muda mrefu mimi nilikuwa sijui hata kama nina ugonjwa, nina tatizo lolote katika afya yangu, lakini mama aliyeguswa na mimi alinisaidia na nikajigundua, na hapo ndipo nikaanza kuipambania afya yangu. Namshukuru Mungu. Lakini pia nilikuwa sifahamu kumbe wazazi wangu mimi walifariki dunia. Nipo katika mikono ya watu. Odilia anasema shangazi yangu alinikumbatia kwa uchungu, akawa anatokwa na machozi analia, lakini maisha mengine lazima yaendelee. Pamoja na kufahamu ukweli ambao naamini huo ndio ukweli ambao shangazi ameniambia, lakini shangazi akanipa angalizo, akaniambia usije ukamwambia mtu yoyote haya ambayo nimekueleza. Leo Odilia anasema mimi niko sasa Dar es Salaam na tayari shangazi ameniambia, ananihakikishia kwamba atazungumza na mume wake na kifamilia kiujumla, basi mimi nitasaidiwa. Akasema kwa kuwa umeshafika hapa, kuna wenzako wako hapa watakusaidia. Sawa Odilia, watakusaidia, utokaa tu hivi hivi, watakusapoti. Nikamwambia sawa shangazi. Odilia anasema nilikaa hapa, shangazi na ndugu zangu hawa wakawa wananifanyia mpango mimi wa kufanya chochote, wa kupata kitu cha kufanya. Kama unavyojua kukaa nyumbani, mimi ni binti sasa, yani sina ninachokifanya. Hii mimi sikuwa naipenda kabisa. Shangazi aliniambia kuna kitu kimepatikana cha kufanya, na kwa sasa hivi Odilia mwanangu usichague kazi. Nikamwambia mna shida shangazi. Shangazi akaniambia kuna nyumba, watu ni watu wazuri, watu wanamjua Mungu, ni watu wanamcha Mungu, utaenda kufanya kazi hapo. Ni family friend, ni watu ambao tuko nao karibu na familia yetu, ni watu ambao tunaheshimiana, utaenda kufanya kazi hapo. Lakini sijamshirikisha mume wangu kwa sababu yeye alisema anataka kutafutia sehemu ya kujifunza mambo ya ushonaji. Kwa hiyo mimi nimeona sasa tuangalie, unataka nini? Unataka kipi? Nikamwambia shangazi, mimi chochote kutoka sasa, kwa sababu kipo chini yenu na mnanisaidia nyie, mimi nitashukuru. Shangazi akasema sawa. Odilia anasema basi muda ulisogea na ilifika nyakati, siku iliyofuatia shangazi akaniambia kwamba yani mume wake amekataa, amesema tayari ameshatafuta sehemu ambayo nitaenda kujifunza hapo ushonaji, na mume wake amemwambia kwamba ni kitu kizuri kama nikipata ujuzi Nikipata ujuzi basi niweze kujiajiri mwenyewe, yani nisifanye kazi ya kuajiriwa, na kila kitu watanisapoti. Sasa nimefika katika nyumba hii, mimi naona mambo ni mazuri, nimepokelewa vizuri, kuna amani kabisa. Yani kuna amani ya kwamba mimi najisikia sasa fahari kwamba na shangazi yuko hapa na ananijali kiukweli, ananipenda sana, mpaka nikafikiria tofauti na matazamio yangu, kwa sababu unajua shangazi amefanya kama kuniiba. Yani tumekuja kihalali, lakini kama vile hakutaka yule mama anisaidie. Kwa hiyo nilikuwa siamini kama nitatendewa wema huu. Odilia anasema basi shangazi alinipeleka sehemu ambayo nitaanza hapo kujifunza mambo ya ushonaji, na siku hii shangazi akalipa pesa hapa. Naamini mume wake alikuwa amempatia, kwa hiyo akanilipia hapa na mimi nikaanza rasmi ushonaji. Namshukuru Mungu. Niseme nini kama sikumshukuru Mungu, kwa sababu kwa umri ama kwa kipindi ambacho mimi nipo kwenye kujifunza ushonaji ni kipindi ambacho wenzangu wao wapo shule. Lakini hata kwa nafasi ambayo nimeonwa, mimi namshukuru Mungu kwa sababu sijui ingekuwaje. Haya anatueleza rafiki yetu anaitwa Odilia, ikiwa leo ni sehemu ya 4 ya maisha ya ndugu yetu Odilia. Odilia anasema siku zikaenda, mimi nilikuwa niko hapa sasa, nakwenda na kurudi, nipo katika hii familia, naishi na ndugu zangu vizuri. Lakini nakumbuka wakati nimefika katika nyumba hii, kwa sababu bado ni mgeni, nilikuwa sifahamu vitu vingi ambavyo vipo hapa katika hii nyumba. Baada ya kukaa kwa muda mrefu, kuna kitu nilianza kukiona katika hii nyumba, kwamba shangazi na mume wake ni watu ambao hawana maelewano mazuri. Yani kuna kuwa na migogoro. Yani nikizungumza migogoro kifamilia, yani mimi nilikuwa sifahamu, kwa sababu tangu nimefika naamini labda itakuwa ni ile aibu ya mgeni. Yani kuna familia unaweza ukafika wakaogopa kufanya waliozoea kuyafanya kwa sababu ya uwepo wa mtu ama ya uwepo wako. Lakini unapoishi ukazoeleka, utaanza kuyajua yale mazoea ya familia hiyo. Kwa mimi wakati nipo hapa sina muda sana wa kufahamu vingi, lakini kwa mfano kuna siku naweza nikarudi, nimetoka kujifunza mambo yangu ya ushonaji, namkuta baba yani mume wa shangazi anakatakata mboga. Anakatakata mboga, anapika, shangazi amekaa. Wakati mwingine hawazungumzi kabisa, ama wakati mwingine umuoni shangazi akipika kabisa. Unamwona huyu baba anapambana, yani anapika, unamwona yuko jikoni. Na baada ya hapo tunakaribishwa chakula, tunakula. Sasa kwa namna ambavyo nimekuta wanaishi, mimi natazama, kwa sababu unajua kuna mabinti wakubwa size yangu, watoto wa shangazi na vijana. Huwa wakati mimi nipo kijijini, yani kwa umri wangu mimi nimejifunza kupika nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo naamini mimi ama kwa hao mabinti ambao tuko nao sawa, labda tungekuwa tunashirikiana kupika. Lakini nashangaa hao mabinti walikuwa hawapiki, yani majukumu wanafanya mama au baba, si kijana wa kiume wala wa kike apiki, yani hawa hawapiki. Lakini pia kuna msaidizi ambaye huwa anaitwa, yani mtu anaitwa anakuja kufua nguo, analipwa. Na huyu mtu anafua nguo za watu wote. Unajua nilishangaa sana. Yani ya maisha mimi sijui, yani Nikafikiria Dar es Salaam ndo watu wanaishi hivi, mbona kule kwetu Rombo haya mambo hayapo? Yani tupo watu wengi wakubwa, mabinti watatu, vijana wawili wa kiume, alafu anaitwa mtu anakuja kufua nguo, analipwa. Mimi nilikuwa si nashangaa, yani inakuwaje? Yani inakuwa vipi? Mimi nilitegemea mama, yani shangazi ndo afue labda, ama sisi tunatenga siku tunafua wote, lakini hii ilikuwa ni tofauti. Sasa haya ni mambo ambayo ninayatazama katika familia hii, ambayo ninayaona kwamba ni tofauti nilivyokuwa naishi huko nilikotoka. Lakini kwa sababu sitamani sana kudeal na mambo ya watu, kwa sababu mimi ni kama tu wakuja hapa na nimesaidiwa, kwa niko busy zaidi na mambo yangu, nikipambania ndoto zangu. Odilia anasema lakini mambo yalizidi. Nakumbuka siku moja majira ya usiku, yani majira kama ya saa sita, saa sita. Unajua huku hawalali mapema watu, lakini kwa hapa kwa sababu hakuna mishemishe hapa, wana uhuru sana. Kwa mfano mabinti hapa wana uhuru, wanaweza wakatoka wakaenda huko kwa marafiki zao, lakini mara nyingi mimi kwa sababu sina mishemishe nyingi wananiita mshamba, kwa hiyo nakuta mimi nalala mapema. Nakumbuka majira ya usiku saa 6 nilikuwa nasikia kelele, yani watu kama vile wanatupiana maneno makali sana. Namsikia shangazi anazungumza na mume wake, lakini sauti ambayo iko juu sana ni ya shangazi. Yani shangazi sauti yake iko juu alafu ni kali sana. Anampa maneno makali mume wake, anamwambia we una nini? Una lolote? Utaendelea kutembea unajitapa, lakini kila kitu ni mimi. Yani shangazi anatamka maneno hayo, maneno makali sana ambayo anamtamkia mume wake. Huyu mwanaume nasikia tu anagugumia, anaitikia tu sawa sawa, nitakupiga mama fulani, nitakupiga. Ukishasikia hivyo tu basi usikii mtu akipigwa, lakini unasikia tu sauti ambayo iko juu ni ya mama, yani ya shangazi. Anamwambia hebu nipige, hebu nipige uone, nipige nitoe siri zako, nipige nikuaibishe, nikujazie watu. Mwanaume gani? Mwanaume gani? Nikisema hapa uondoke, sina kutolea vitu nje na utu uzima ambao tumefika, na kubebea siri na kufichia mambo mengi. Nikisema nitoe, niseme, niseme, niseme nikutoe wanaume wako, una lolote? Mwanamke anapambana mwenyewe kwenye vikundi, kwenye michezo, kwenye vikoba, wewe una lolote? Maneno makali nayasikia. Sasa pengine sitaki kusikia, lakini nasikia kwa sababu ndo nipo katika nyumba hii. Lakini ninaona vijana kwenye hii nyumba labda wamezoea, kwa sababu unaposikia kelele hizi hausikii mtu akifungua mlango akatoka, usikii. Yaani unaona papo kupo kimya, lakini unasikia watu wanagombana. Huyu mwanaume unasikia tu, huyu mume wa shangazi unasikia we ngoja tu, we ngoja tu, we ngoja tu. Mwanamke sasa shangazi anamwambia utanifanya nini? Utanifanya nini? Huna lolote. Utanifanya nini? Kama nalima nalima mimi, napata pesa. Huna lolote. Yani maneno kama hayo. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Odilia akiwa amefika Dar es Salaam, na haya ndo ambayo yanaendelea katika familia ambayo yeye ameifikia, ambapo ni kwa shangazi yake. Odilia anasema, mimi ni mtu ambaye naipenda sana amani. Kwa hiyo baada ya kusikia kelele kama hizi, kwa sababu kwangu mimi sijazoea, yani wengine naona kama wamezoea, nilipata nafasi ya kuzungumza na ndugu zangu wao ambao ni ndugu zangu, yani watoto wa shangazi, mabinti wenzangu, nikapata nafasi ya kuongea nao.
Nikamwambia nimesikia kelele, watu baba na naona shangazi wanazungumza na mume wake wanagombana. Yaani mama na baba nimesikia, kuna shida gani? Wenzangu wananiambia ai, yani hao sisi tushawazoea na utu uzima wao wanaga hata aibu. Hivi ninavyokuambia mimi nimepata mtu wangu, nataka nikapange. Nataka nikapange huko. Yaani naona hii ya kwenda na kurudi hapa mimi pananichanganya tu. Yaani mipango yao, hao ni mabinti wadogo lakini wana mipango mikubwa. Yaani ambayo sio saizi yao. Yaani wako chuo lakini wana mambo makubwa makubwa. Ukisikia wanapanga mipango yao, wanasema mimi nimepata bwana fulani. Nimempata bwana hilo, nimepata pedeshe fulani. Nataka likanipangie tu huko nje. Sema mama hataki. Yaani mama hataki nitoke hapa. Mimi naona wananizingua tu, wana kila siku wanagombana. Si tushawazoea hawa. Tushawazoea. Si tukila huko tumekuja hapa tumeshiba, tuna lala zetu. Ila wewe mwenzetu ndio utapata tabu. Yaani tunakuonea huruma. Nikamwambia lakini hali mbona kama sio nzuri. Wakasema hao wanajua wenyewe ndio watu wazima tena. Si mpaka aibu, yani si tushazoea, yani si hapa tunataka tukapange huko nje. Odilia anasema nakumbuka sana hata vijana hawa wa kiume, yani hakuna anayepambana, hakuna anayejua kama hiki kitu ni kibaya ama kizuri, yani ni kama vile wamezoea. Yani wamezoea migogoro hapa. Wamezoea kabisa. Odilia anasema mimi nikaendelea na kupambana na masomo yangu, najifunza mambo yangu haya ya mitindo, mambo yangu ya ushonaji, kwa sababu ndio kitu ambacho nakishika kwa nguvu zote, nikiamini hii ndiyo hatima yangu. Siku zikazidi kusonga mbele, hatimaye wale mabinti kweli walikuja kuondoka hapa, wakaenda kupanga vyumba, wakatoka hapa. Mama, yani shangazi alionyeshwa kutotaka, lakini walilazimisha, wakasema hapana, si tunaenda kupanga huko nje, tuna mambo yetu. Na kwa sababu ni mabinti sasa wanajiweza wanaufahamu, na mama hapa ndo kama, yani ndo tuseme ndo injini, yani mama hapa, baba hana kauli, yani mume wa shangazi yeye ni anamsikiliza zaidi shangazi, yani shangazi ndo mkorofi, yani shangazi ni anaongea, yani akiongea hivi unaweza kusema sio yeye, yani kama umfahamu anaongea kwa huruma sana. Lakini sisi ama mimi ambaye naishi katika hii nyumba ndio namfahamu shangazi. Ni mtu ambaye yuko juu sana, korofi, ana maneno makali mdomoni mwake. Siku zikaenda zinazidi kusonga mbele, na mimi nazidi kupambania ndoto zangu. Odilia anasema maisha ni safari ndefu. Katika safari kuna mambo mengi sana kabisa. Nazungumza haya kwa kumaanisha wakati nipo hapa naendelea na shughuli zangu za ushonaji, shangazi alipata safari. Yani shangazi yangu mimi, pamoja na kwamba nilikuwa nasikia anazungumza kwa hasira sana akiogombana na mume wake, anaweza akawepo nyumbani kwa kipindi fulani, lakini akitoka huwa anatoka kwa muda mrefu. Ni mtu ambaye anajishughulisha na mambo ya kilimo, yani wana mashamba huko, huwa anasafiri kwenda kusimamia. Yani shangazi ni engine, yani yeye kila kitu anafanya. Mume wake huwa anatoka kwa sababu sijui naambiwa anafanya kazi, lakini huwa anatoka na kurudi. Lakini majira ya kurudi kwa mume wake huwa si majira ambayo ni maalum. Siku anaweza karudi mchana na siku nyingine anaweza karudi usiku. Lakini shangazi yeye akisafiri huwa anasafiri kweli, anakaa kwa muda mrefu sana. Kwa shangazi alipata safari, lakini wakati anajiandaa akaniambia na kuachia pesa ya kula. Hapa kwangu huwa pamekaa kisela, yani hapa hapapikwi kama unavyojua. Wenzako ndo wameenda kupanga, hawa ndugu zako binamu zako wa mabachela hawa leo wanakuja, leo hawaji.
Unajua tena vijana wa kiume hawa, mi sihangaiki sana na wao. Ila shangazi yangu Odilia, mi kwa sababu najua changamoto yako, mi sitaki upate tabu na kuachia pesa hapa. Hii pesa itakusaidia, utakuwa unanunua chakula. Kwa hiyo usijali kuhusu chochote, nunua chakula mpaka hiyo pesa iishe, mimi nitakuwa nisharudi. Chochote ambacho unataka kinakupa tabu utauliza ndugu zako, si unajua alipohamia? Nikamwambia ndio. Basi unaweza ukawauliza, ukaamua leo ulale hapa, ulale kwa ndugu zako huko walipoenda kupanga hivyo vyumba vyao, mimi hata sitaki kuwaona hapa. Mabinti wakorofi wale, watoto wangu, lakini yani masikio yao yapo juu sana. Nikamwambia mna shida shangazi, nashukuru, lakini si pangekuwa panapikwa tu. Shangazi akaniambia mimi ndo napanga kila kitu, ndo nakwambia shika pesa, utakuwa unanunua chakula. Na akili timamu, mimi ni mtu mzima, au utaki ufe njaa? Nikamwambia hapana shangazi, nashukuru. Shangazi aliniachia kiasi cha pesa kikubwa tu, akaniambia mimi nitabaki huko kwa muda fulani, napambania mambo yangu ya mashamba, lakini nitarudi kwa muda fulani. Nakumbuka aliniachia kiasi cha shilingi 200,000. Sasa kwangu mimi ni kubwa. Kwangu mimi ni kubwa kwa sababu kwa kula tu, na akaniambia hatokaa sana. Kwa hiyo nakumbuka nilipokea pesa hizi, akaniambia utakuwa unakula taratibu mpaka nitakaporudi. Nikamwambia sawa shangazi. Odilia anasema shangazi akasafiri, mimi nikabaki hapa na shilingi 200,000. Sasa mimi nashangaa kama naachiwa mimi shilingi 200,000 na hapa hapapikwi, vipi kuhusu baba, yani mume wake atakuwa anakula nini? Lakini kwa sababu mimi hilo halinihusu, lakini kwa sababu mimi pia ni mwanamke, yani ni binti, yani kukaa nyumbani nisipike, yani hiki kitu mimi kimenishangaza. Odilia anasema basi mimi naendelea kufanya shughuli zangu. Baada ya shangazi kusafiri, nakumbuka sana siku ya kwanza naenda zangu kwenye shughuli zangu, bado nipo kwenye ushonaji. Niliamka mapema asubuhi, nikawa najiandaa na nilimsalimia baba, yani mume wa shangazi, nilikuta ameamka yuko sebleni. Akaniita akaniambia panapikwa nini leo? Maana mwanamke umebaki wewe mwenyewe kwenye hii nyumba sasa, wengine wote hapa ndo hivyo tena, ndo wakuloweka sufuria karibia siku tatu, panapikwa nini? Unajua nilikuwa na kosa cha kumwambia, nikamwambia baba mimi sijui, lakini akasema lakini nini? Hapa jiko lipo, kila kitu kipo, ratiba tu ya kupika. Nikamwambia kuna shida baba, kwani leo litakiwa tupike nini? Odilia anasema lazima nimuulize kwa sababu ndo baba tena kwenye nyumba hii. Akasema vitu vimeisha, shangazi yako ameondoka hapa, hapajaeleweka, lakini mimi natamani nikupe hii hapa pesa uangalie cha kununua ili upike kwa leo, mimi niende kubangaiza. Nikashtuka, kubangaiza? Maana mimi najua baba anapotoka hapa asubuhi anarudi jioni, wakati mwingine anarudi mchana, ina maana hana kazi maalum. Maana neno kubangaiza yani anatoka hapa anaenda kucheki, yani kusikilizia. Mtu anakuambia anaenda kusikilizia mchongo, ina maana hana kazi maalum. Odilia anasema huyu baba alinipa shilingi 10,000. Akaniambia hii imebaki mfukoni, sasa unajua vijana wako hapa wasije pakawa hamna chakuliwa hapa. Kwa hiyo utaangalia nini cha kufanya, uwai uje upike. Nikamwambia sawa baba. Nilipokea hii pesa lakini najua kabisa mfukoni mimi na shilingi 200,000. Nawezaje kueleza? Niseme yale ambayo shangazi kaniambia ama nifanyaje? Nipo kwenye wakati mgumu, mgumu kweli, lakini nilipokea 10,000.
Nikaenda kwenye shughuli zangu. Odilia anasema na baada ya kutoka huko nilipitia vitu kununua ambavyo vinastahili kupikwa. Mimi nikarudi nyumbani. Na baada ya kurudi nyumbani kweli nikaandaa vinavyotakiwa kupika hapa. Nakumbuka siku nilipika ugali na samaki. Nilipika samaki na ugali, na mchana nilimerudi majira kama ya tuseme saa 9, majira kama ya alasiri saa 9 nimerudi, nikapambana nikapika mapema sana, majira kama ya saa 10:30, saa 11 kasoro baba akarudi. Baba aliporudi basi mimi nikatenga chakula, baba akala kile chakula. Wakati baba anakula aliniambia kaa hapo, kaa hapo, unaenda wapi? Nikamwambia na kuacha baba ule, mimi naenda kwenye shughuli zangu. Baba akaniambia kaa hapo, napenda mimi nikiwa nakula niwe na mtu mezani. Odilia, chakula ni kitamu. Ni kitamu sana mwanangu. Mchuzi ni mzito, una ladha. Samaki umeweka nini? Unajua nikatabasamu. Nikamwambia baba nimeweka tu nazi, yani kawaida tu. Baba akacheka akasema, yani shangazi yako na utu uzima ule wote akae chini akune nazi. Odilia, yani hii nazi umekuna utasema sio Mchaga. Yani yani ugali unashuka vizuri, mchuzi mzito. Mambo mazuri kwelikweli. Nikamwambia asante baba. Baba akasema sasa hapo unaweza ukaenda, niletee na glasi ninywe maji, maji yashuke nikapumzike. Yani leo nimekula chakula nimependa, nasikia mwili wangu kama kuna kitu kizuri kimeingia ndani ya mwili wangu. Nipe maji, nipe maji Odilia, nipe maji, nipe glasi, nishushie roho yangu itulie. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Odilia. Hii ni simulizi nzuri sana, natamani uendelee kufuatilia, makubwa zaidi utayasikia, na time yangu imekata sana, na naomba kwa leo nikuame hapa ili kesho tukija hapa tupate nafasi ya kusonga mbele zaidi na maisha aliyoyapitia binti dada yetu anaitwa Odilia. Ikiwa hii ni sehemu tu ya maisha yake aliyopitia, anashare na sisi ili tupate kujifunza. Na zaidi sana nikukumbushe, tunapewa nguvu kubwa na wahisani wetu wakubwa kabisa Star Times. Sasa hivi tuko nao hapa na wanatupa habari zao njema. Kama haujapata dikoda yako ya antena, basi nakupa good news, unaipata kwa shilingi 42,000 kikiwa na kifurushi cha mwezi mzima bure kabisa, kifurushi cha juu. Lakini pia unaweza kupata dikoda ya